Tatizo kubwa katika nchi hii, na ninaomba wote mnisikilize bila masuala ya kisiasa. Kila mahali nilikopita, jana nilikuwa katika wilaya ya Monduli na wilaya ya Longido. Katika wilaya ya Longido kuna eneo limechukuliwa na serikali, asilimia zaidi ya 80 ya wilaya ya Longido Masaini. Serikali imetenga eneo wanaloita ni pori tengefu, kwamba wananchi wanahamishwa maeneo yale kwa sababu ya wanyamapori. Kabla ya kwenda Longido nilikuwa Ngorongoro, nimekwenda maeneo ya Waso, kata tarafa ya Waso, tarafa ya Longido, samani, tarafa ya Loliondo, nimekwenda tarafa ya Ngorongoro ndani ya hifadhi. Wamasai na wananchi wanahamishwa aidha kwa sababu ya kigezo cha wanyamapori, lakini ukweli ni kwamba ardhi yao wanakabidhiwa Waarabu, wanakabidhiwa na Watanzania wanafukuzwa kwenye ardhi yao ya asili. Maeneo yote ambayo wananchi wamepakana na mbuga za wanyama, wananchi wanateswa kwa sababu ya mbuga za wanyama. Nawaambia wana CCM wa Minjingu, jambo hili sio la CCM wala la Chadema. Jambo hili ni la viongozi walioko madarakani ambao hawathamini maisha ya wananchi kwa kigezo kama wao ni serikali. Ukisoma kero unazozisema mahali hapa zinawaumiza wana CCM wa Minjiro, wanani wa Minjingu, zinawaumiza wana Chadema, zinawaumiza na wasio na chama. Uongo kweli? Ni upumbavu kuiweka mambo ya siasa mbele bila kuangalia tunachokitetea kina haki kwa wananchi ama hakina haki kwa wananchi. CCM ya leo sio ile ya Nyerere. Mambo haya usingeyakuta wakati wa Mwalimu. Mambo haya yanafanywa na CCM ya leo ambayo yamegeuza utawala wa nchi hii biashara. Ni hivi, Kenya tuna mbuga za wanyama. Kila ukienda vijiji vilivyopakana na mbuga na wanyamapori, kuuawa na wanyamapori, wanyamapori kuharibu mashamba yao, wanyamapori kuua raia wetu. Kote ukienda Serengeti, kule Tarime na wilaya ya Serengeti, hali hii unaikuta. Kila vijiji vilivyopakana na mbuga za wanyama kuna vilio na kusaga meno. Ukienda Kenya, Kenya wana mbuga za wanyama kama Tanzania. Huwezi kwenda nchini Kenya, kule wana mbuga ya Masai Mara, wana mbuga ya Amboseli, wana mbuga ya Tsavo, wana mbuga ya Nairobi, wana mbuga ya Amboseli. Lakini kwenye mbuga zote za Kenya huwezi kukuta mwananchi mmoja anaumizwa na wanyamapori, kwa sababu mbuga zote za Kenya wamepiga uzio wa umeme. Kwa wanyamapori wanapakana na wananchi. Kama hapa kuna mnyamapori, kwenye helikopta kuna nyumba ya mwananchi, haumizwi mwananchi kwa sababu kuna fence. Jambo hilo tuna uwezo wa kulifanya Tanzania. Ni kwa nini serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inakubali mali za raia na mali zao ziharibiwe, uhai wao upotezwe kwa sababu wanashindwa kujenga fensi? Miaka 60 baada ya uhuru, tatizo mnayopitia Tarangire yangeweza kuepukika kama serikali ingetafakari ulazima wa kuweka fensi za umeme za kuzuia wanyamapori wasiingie kwa wananchi. Kenya wamefanya, wana mbuga kama ambavyo Tanzania tunazo. Hutasikia Kenya tembo ameua mwananchi, hutasikia tembo mwananchi amenyang'anywa mifugo kwa kuingia porini, kwa sababu kuna uzio. Wote wanaishi kwa salama, kwa sababu viongozi wetu hawajali wananchi. Tunafanya mambo ya hovyo, mambo ya ardhi na uwekezaji. Ni kweli tunahitaji viwanda, na ni lazima, sio kiwanda kimoja cha Minjingu. Kiwanda hiki kimejengwa na Nyerere.
Tangu Nyerere amefariki mwaka 1997, tangu Mwalimu ameondoka madarakani mwaka 1985, kaja Mwinyi miaka 10, kaja Mkapa miaka 10, kaja Kikwete miaka 10, kaja Magufuli miaka 6, hiyo ni miaka 36. Kaja Samia sasa na miaka 4, miaka 40. Kiwanda cha Mwalimu hapa hicho hicho hicho. Kiwanda hiki kimejengwa wakati wa Nyerere. Nyerere aliongoza nchi hii baada ya uhuru kwa miaka 25 tu. Baada ya hapo wamefuata marais 4, 5, miaka 40 na kitu. Kiwanda kiko kile kile cha Nyerere alichokiacha. Sana sana wakati wa Nyerere kiwanda cha Minjingu kilikuwa mali ya wananchi, kilikuwa mali yenu. Leo kiwanja cha Minjingu kimeshabinafsishwa. Kwamba tuna marais wilaya nzima ya Mbulu, ya Babati vijijini, jimbo hili wameshindwa kuongeza kiwanda kimoja. Basi sawa, kuna kiwanda kimoja cha mbolea, weka na cha pili na cha tatu, washindane bei, bei ya mbolea ishuke. Wananchi mnaangalia, serikali inaangalia. Miaka 40 wananchi wa Babati vijijini mnaongezeka, vijana wenu wanasoma, wanapata elimu, wanapata wapi ajira kama hakuna viwanda ama taasisi nyingine za kuvuta wale vijana wakapata ajira, maisha yakaenda mbele? Huu mji wa Minjingu ulijengwa na kiwanda hiki. Nyumba nzuri mnazoona Minjingu zilijengwa na kiwanda hiki. Tangu ametoka Mwalimu ama jamaa aliyoingia madarakani, hamna kitu kukichwani, tuko patupu. Ni kuuza na kuendelea kuuza ardhi na kuuza mbuga za wanyama. Jana nilikuwa Namanga. Namanga. Ukienda pale Namanga kuna jambo linaumiza sana. Ni hivi ndugu zangu, Kenya na Tanzania ni ndugu, ni majirani. Wamasai wa Kenya ndio Wamasai wa Tanzania. Ardhi yetu na ardhi yao ni sawa sawa. Ukienda Namanga unaiona Kenya hiyo na Kenya unaiona Tanzania hii. Nimefika Namanga jana, nawauliza wananchi, na maisha gani hapa ninyi mkilinganisha na Kenya? Wakaniambia mwenyekiti, wala huwezi kulinganisha. Nikamwambia kwa nini? Ni mambo gani? Wakaniambia upande wa Kenya wana maji kwenye kila kaya, kila nyumba ina maji ya bomba, maji safi na salama. Upande wa Tanzania hatuna maji. Jana wananiambia upande wa Kenya wana umeme masaa 24. Wakaniambia upande wa Tanzania hata tunaweza kwenda wiki 2 3 hatujaona umeme. Wakaniambia watoto wetu wote wale wenye uwezo wanaruka mpaka kwenda kwenye shule za Kenya, lakini hakuna mtoto hata mmoja anayetoka Kenya kuja kusoma Tanzania. Wewe fikiria tu. Wanasema bidhaa upande wa Kenya zina unafuu kwa 40% kulinganisha na Tanzania. Kwamba mfuko wa simenti wa kilo 50 Kenya wanaonunua kwa shilingi 9,000, wakija Tanzania wananunua kwa shilingi 22,000. Sukari Kenya ni shilingi 1,600 ya Tanzania, wakileta Tanzania ni shilingi 5,000, na ukikutwa nayo jela. Wakenya wanaishi maisha ya uhuru, hakuna anayeonewa, hakuna anayefukuzwa. Ukija Tanzania watu wanataabishwa usiku na mchana. Wakaniambia mwenyekiti, ukiangalia malori yanayokwenda Kenya yamebeba bidhaa za mashambani, yamebeba nyanya za Tanzania, yamebeba vitunguu vya Tanzania, yamebeba mahindi ya Tanzania, yamebeba maharage ya Tanzania, yamebeba maparachichi, yamebeba kabechi, yamebeba mboga mboga, kila kitu wanapeleka Kenya.
Ukiangalia malori yanayotoka Kenya kuja Tanzania yamebeba bidhaa za viwandani. Maana yake ni nini? Kwamba Tanzania tunauza mahindi kwa mfano shilingi 1000 tunawauzia Wakenya. Tunapouza mahindi yetu 1000 kwa Wakenya, Wakenya kwa sababu wana akili na wana serikali yenye mipango ya kuendesha uchumi wao, wanakuja wananunua mahindi ya Tanzania, wanayapeleka Kenya kwa shilingi 1000 kwa kilo, wanakwenda kuyatengeneza, wanasaga, inakuwa unga wa mahindi ama unga wa lishe, wanaturudishia Watanzania. Mahindi kilo walionunua 1000 yakienda Kenya, viwanda vya Kenya vya vijana wa Kenya vinafanya kazi, Wakenya wanapata kazi. Alafu wanarejesha mahindi na manga yakiwa ni unga, wanatuuzia Watanzania kilo zaidi ya shilingi 3000. Mahindi wamenunua kwa 1000. Mwenye akili hapo ni nani? Mkenya, Mtanzania? Unapeleka matunda kutoka Tanga, machungwa tani na mafuso ya kila siku, mafuso 20 30 yanakwenda Kenya. Kenya wanachukua matunda, wanatengeneza, wanakamua juisi, wanaweka kwenye chupa na kwenye vipaketi, wanatia kwenye malori, wanawarudishia Watanzania. Yale aliyetuloga sijui ni nani. Kwa hiyo matunda yakienda Kenya wanapata ajira vijana wa Kikenya. Alafu wanapaki kwenye chupa machungwa yetu, wanaturudishia juisi, na serikali yetu inaangalia. Tuna mijitu ni mijinga, sijui imetoka wapi mijitu hii.